Na kukuimbia Bwana, nitaliimbia jina lako, jina lako wewe mtukufu.
Ndugu zangu, karibuni tena katika kipindi chetu cha Biblia Takatifu, kipindi kinachoitwa Wasifu wa Mungu Wetu, kinachopatikana katika mtandao wa YouTube channel ya Universal Media Tanzania. Mimi ni mchambuzi wako na msimulizi Master Chef Fred Wiso. Kipindi kilichopita, sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, tuliona Abrahamu alivyojitambua na kufanya kazi nzuri ya kumpendeza Mungu kwa ajili ya wanadamu, ndugu zake, watoto wote wa baba mmoja. Mwalimu aliwahi kumfundisha mama yangu mzazi, akanifundisha na mimi, akamfundisha na mwanangu. Alikuwa anaitwa Mwalimu John Mangalili. Alimfundisha mamangu shule moja inaitwa St. Louis, ambayo sasa inaitwa Mwereni pale Moshi. Akanifundisha mimi shule ya Njoro ambayo baadaye iliitwa Langoni, na akamfundisha mwanangu tena katika shule ya Majengo. Mwalimu John Mangalili ilikuwa akiingia darasani, monitor wa darasa lazima aandike maneno matatu ubaoni: ufahamu, katikati wepesi, mwisho uangalifu. Ufahamu, wepesi, uangalifu, ndio principle yake. Anakuambia kwamba lazima ujitambue uwe nani, kwa nini uko hapa duniani, una mawasiliano gani na Mungu wako na binadamu wenzako, jukumu lako nini, karama yako ni nini? Lazima ujitambue. Ukishatambua uwe mwepesi kutekeleza yale ambayo umeyatambua, kwa sababu muda sio rafiki. Lakini pia uwe na uangalifu, sio ukakosea, sio ukalewa madaraka, usio ukajisikia kwamba wewe ni Mungu mtu, sio ukadharau wenzako. Uwe na uangalifu kwa kila jambo ambalo unalifanya. Mzee yule alikuwa akifundisha shule, mkulima na mhudumu wa kanisa wa kujitolea, ndio kwa maisha yake. Kutoka darasani anakwenda kazini kulima, anakwenda kanisani kujitolea mambo mbalimbali, na ana socialize na wenzake katika mbege na nini. Alikuwa mtu wa namna hiyo. Aliishi miaka mingi sana, akafariki akiwa usingizini, kifo kizuri kabisa, hakina mawaa, hakina mateso, hajawahi kuumwa hata siku moja. Marehemu Mwalimu John Mangalili anafahamika sana na watu wa pale Moshi Uru Kitandu, pamoja na kanisa la Kristo Mfalme mjini Moshi. Huyu mimi namfananisha na Abraham. Kwenye somo lililopita la sura ya 12 ile tulimwona Abrahamu wakati anakwenda kutafuta maisha Misri. Mungu alimpa nchi ya Kanaani, lakini akamjaribu, akamtengenezea njaa. Jamaa akabidi atoke kwenda kutafuta maisha Misri. Kufika Misri kule njiani ndio ikamjia wazo, mimi nimepewa madaraka na Mungu kwamba nitakuwa baba wa mataifa, niwalinde watu wote. Itakuwaje leo tena mimi niende pale na mke wangu huyu mzuri? Maana Sarai mke wake alikuwa ni mzuri, na ukisikia mwanamke amesifiwa kwenye uzuri wa Biblia, basi ujue hicho ni kitu cha ukweli kabisa. Kama ni mweupe, alikuwa na weupe wa rangi ya chungwa, anang'aa kama dhahabu. Kama ni macho, alikuwa ni ya gololi fulani hivi. Kama ni nywele zilikuwa za kushuka ndefu kabisa. Kama alikuwa ni mweusi, basi alikuwa na weusi wa kuteleza. Huyo alikuwa Sara, alisifiwa tena. Hata baadaye tena huko mbele Abrahamu alikuwa kuwatembelea wafalme fulani huko. Mfalme mmoja akammind yule Sarai, akamda basi, yani mwanamke ambaye ukitoka naye mahali kila mtu anataka amchukue wakupindue, wanatamani wawe naye. Lakini Abrahamu akajitoa, yule mama acha aolewe na huyo Farao ili mimi nipone niweze kutimiza matakwa ya Mungu. Basi baada ya Farao kugundua vile, akamfukuza Abrahamu, akampa mali na nini, akamwambia ondoka na mke wako. Ndio Abrahamu akarudi tena Kanaani. Hapo Kanaani pale akamshukuru Mungu kwa sababu amerudi na neema na amerudi na mke wake tena. Akaweka madhabahu, akamtolea Mungu sadaka. Sadaka wakati ule inakwenda kwa Mungu moja kwa moja. Sadaka ya siku hizi ina maneno mengi. Mungu pokea sadaka hii katika altari yako takatifu na nini, malaika aichukue aipeleke. No, that's not true.
Sadaka ya siku hizi ni sadaka ambayo Yesu alisema, waliambia wanafunzi wake, nitakapoondoka mimi kahubirini habari ya neno la Mungu. Sasa tutapata nini Baba? Akaambia huko mtakoenda ndio watawapeni chakula, malazi na kinywaji. Nyinyi bebeni tu kanzu yenu pamoja na fimbo. Watawalisha wao, watawavinyesha wao, watawapeni malazi. Wasipowalipa, wasipofanya hivyo, ondokeni kwenye nyumba hiyo. Hata nyayo zenu zichukueni muondoke nazo, msirudi tena kwenye nyumba hiyo. Hizo ndio sadaka ambazo za sasa hivi ambazo zinakwenda kwa watu wa Mungu ambao wamejitolea kama mapadri wa makanisa ambao hawana wake, hawana kazi yoyote, wamejitolea. Sadaka ni kwa ajili yao pamoja na kuboresha nyumba za ibada ziwe nzuri, watu waweze kumwabudu Mungu. Lakini sadaka haiendi kwa Mungu. Hakuna malaika anayepokea sadaka hiyo na kuipeleka mbinguni. Ni ya wachungaji, mapadri, watawa wanakula ile sadaka, ndio chakula chao kama alivyoagiza Bwana Yesu. Lakini wakati huo Abraham, sadaka inakwenda kwa Mungu moja kwa moja. Kama unateketeza kile kitu kizuri, kama ni wanyama wako unawachoma, ile sadaka inakwenda moja kwa Mungu. Mungu anasikia harufu, anaipokea, anafurahi, anasema kweli nimepokea sadaka hiyo. Na ikinyoka moja kwa moja imekwenda kwa Mungu kama vile sadaka ya Abel ilivyopokelewa. Basi Abrahamu akarudi kwenye nchi ya Kanaani. Mungu ndo akamwambia, Bwana, everything is yours, na kubariki na kila kitu, na dunia yote itakuheshimu. Atakayekulaani nitakulaani, ambaye atakumheshimu hata kuheshimu nitamlaani. Mashariki, magharibi, kaskazini is yours. Wakaseto maisha yeye na mtoto wa mdogo wake ambaye anaitwa Lutu. Baadaye wana mifugo mingi, wakaanza kugombana sasa, wachungaji wa Lutu na wachungaji wa Abraham wanagombania sehemu za malisho. Kama sio unasikia huko Kilosa si wapi, wakulima na wafugaji wanapigana. Ilikuwa hivyo hata zamani. Basi Abraham akatumia busara akamwambia Lutu, mwanangu, kwani tunagombana? Mbona nchi yote ni kubwa ya kwetu wote? Tafuta sehemu nyingine na wewe ukaweke malisho yako na makao yako. Ukichagua kaskazini, mimi nitaenda kusini. Ukichagua mashariki, mimi nitaenda magharibi. Basi Lutu akakubali hilo, akaanza kuzukazuka, akaliona bonde moja la Sodoma lililo katikati katika ukingo wa mto Yordani. Akaona ile bonde ni zuri, lina mazao, kijana nini, akahamia huko yeye pamoja na watumishi wake, wakaenda kuishi kule. Naye Abrahamu akaishi vikwake, maisha yakaendelea. Sodoma ilikuwa ni nchi moja ya kishenzi. Sodoma na Gomora ni nchi tofauti, zilikuwa ziko karibu karibu. Ilikuwa watu wake ni wabaya, wana mambo ya dhambi, mambo ya zinaa, mpaka neno Sodoma likaingizwa kwenye kamusi. Yaani ukifanya matendo mabaya ya zinaa, hasa kinyume na maumbile, ambao wamesodomize. Kwa hiyo ilikuwa ni jina ambalo limebeba sifa mbaya mpaka kwenye kamusi. Sodoma ilikuwa ndio tabia za wale watu, walikuwa ni malaya, washenzi, washerati wa kila aina. Jirani na Sodoma na Gomora palikuwa na nchi zinginezo, miji mingine. Kwa sababu ile nchi ile Sodoma ilikuwa na rutuba nzuri na nini, wale wafalme wanne wa nchi ya kule ingine wakataka kuja kuchukua ile eneo la Sodoma, wakaanzisha vita. Na wakati huo Lutu mtoto wa mdogo wake Abraham alikuweko pale, vita ikamkuta na yeye. Wakapigana vita na wale wafalme na nini, wakamaliza, wakamteka na yeye, wakachukua Sodoma yote ile, wakamteka pamoja na Lutu, wakawachukua kuwapeleka mateka. Lakini mtu mmoja akachoropoka kwenye ile gundi mateka, akaenda akamwambia Abraham, Abraham, bwana mwanao amekamatwa kwenye vita mateka. Abraham pale pale akaanza kufanya kazi aliyopewa na Mungu, kwamba ni baba wa mataifa, atalinda watu wote, na yule ni mtoto wa ndugu yake. Akatoa jeshi lake la watu 300, akawapa silaha za kutosha, wakapanga vita usiku, wakaenda kule ambapo wale wafalme wa nchi nne, wa majimbo manne wamemteka mwanaye. Ikapigwa vita, ikapigwa vita, ikapigwa vita. Ibrahimu akashinda, kwa sababu ameshaweka dhamira yake ile. Mungu akambariki, akashinda ile vita, akamrudisha mwanaye Pamoja na wale wafalme wa Sodoma na Gomora, akarudishia nchi yao. Wakamwambia Abrahamu, asante sana, basi naomba tukupe na wewe sehemu ya mali yetu ya Sodoma ambayo uchukue wewe. Abrahamu akaambia no, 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 no. Mimi nimefanya wajibu wangu, sitachukua hata nyuzi ya kiatu cha mtu. Msije mkasema kwamba mimi nimejinufaisha, lakini kwa hawa waliopigana mnaweza mkawapa chochote ambacho mnaona washukuru, lakini not me. Basi Abrahamu akarudi zake Kanaani. Baadaye alikuwepo kuhani mmoja anaitwa Melkizedeki. Huyo kuhani historia yake wanasema kwamba hajulikani babake nani wala mamake nani, wala yani ametokea tu, hajulikani. Ina maana kwamba ameteuliwa na Mungu. Yule kuhani mkuu wakati ule ndio mtu ambaye anawasiliana na Mungu kuwafundisha watu utamaduni na namna ya kumjua Mungu. Ni kama sasa ilikuwa kama dini ya Mwenyezi Mungu ambayo inaendeshwa na kuhani mkuu Melkizedeki. Basi Melkizedeki akaja akaona kazi nzuri ya Abrahamu, akamwambia Abrahamu, akamletea mkate na divai, akamwambia kunywa ndugu yangu, hongera sana, hongera sana. Akambariki, akaambia na mimi nakubariki kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye juu, na kubariki Abrahamu. Basi Abrahamu akachukua fungu la 10 za mali alizokuwa nazo akampa Melkizedeki. Kama ni pesa, dhahabu, kama ni wanyama, alimpa 10% of everything ili aendeleze ustawi wa mafundisho ya watu kumjua Mungu. Kwa alienda kufacilitate, kufinance hekalu ama hema la kuhani mkuu aweze kufanya kazi zake vizuri, kwa sababu pesa, mali ndio zinafanya kazi ya kuendesha dunia. Bila pesa maisha hayaendi, bila mali maisha hayaendi. Zamani wanabadilishana mali, ng'ombe kwa shamba, si hiki kwa hiki, dhahabu kwa hiki. Kwa hiyo maisha hayawezi kwenda bila pesa, na pesa ama ufanye kazi. Kwa hiyo akatoa ile fungu la 10 akampa Melkizedeki kuhani mkuu. Basi Abrahamu akarudi katika Kanani yake pale, akatulia, maisha yake akaendelea kama kawaida. Basi ndugu zangu, tujifunze katika hili, tujifunze kwamba kutoa kwa sifa na utukufu wa Mungu ni muhimu. Usipopeleka kanisani, peleka kwa mtu mwenye uhitaji, ili katika mahangaiko yake akipata aweze kumpa Mungu asante kwa maombi yake aliyoomba. Utakuwa umemtengenezea Mungu thawabu kubwa sana. Kwa nini Marekani imekuwa taifa kubwa? Wamarekani ni kama Abraham. Marekani, hata watu wa Ulaya, nchi za Ulaya nyingi, akipotea raia wao mmoja, akifanyiwa ubaya raia wao mmoja, linatoka jeshi zima, wanaenda kufa watu hata 15 kwa ajili kumwokoa raia wao. Lakini sio nchi za Afrika, not African countries. Nilikwendaga India wakati fulani kikazi pale, nikataka kumwona balozi wetu pale India, kwa Delhi, kwa mzee marehemu Mzee Kijazi. Alikataa kuniona, kata kata. Mimi natoka Tanzania, na kwa hivi hata nikuone tu nikusalimia tu na kupa heshima balozi wangu yuko kama Mtanzania niko hapa. Amekataa. Kwa hiyo mimi sasa ningepata tatizo lolote pale, hakuwa hata hana habari na vitu kama hivyo. Hii ndio shida ya Afrika, hatuwajali watu wetu. Lakini Abrahamu alitoa askari wake 300 zaidi wale kwenda kupigana kumwokoa ndugu yake mmoja na wale wafalme wa nchi ya Sodoma na Gomora. Basi tujifunze hilo, tuthamini, tujitoe muhanga, sio tu kwa maskini ombaomba. Hapana. Unaweza kukuta kuna mtu wako mmoja tajiri tu ana gari ana ghorofa, lakini anahitaji milioni 2 ya kuokoa biashara zake zisije zikafa, yuko kwenye shida kubwa sana. Ukamsaidia tajiri, tajiri kabisa, ukawa umeokoa biashara yake ambayo ina wafanyakazi labda 30, 40 au 50, ambao bila pesa ile kumsaidia biashara ingeteketea, watu wangekosa kazi, mambo yangeharibika. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako usitoe kwa sifa. Angalia sadaka yako ifanye kazi ya maana kwa sifa na utukufu wa Mungu. Asifiwe Mungu milele.
Amen.
Nitaliimbia jina lako, jina lako